Jambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Bado uwakilishi wetu kwenye bodi wa upande wa kina mama ni mdogo sana.
Kampuni binafsi za ajiri wanawake wachache ikilinganishwa na serikalini.
Tunawashikilia na kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya sheria.
Watu watano washikiliwa kwa tuhuma za kugushi vibali vya mazao mkoani Kagera.
Kuhakikisha kwamba magendo inabaki kuwa historia.
Waziri Lugola ataka polisi kushirikiana na KMKM kudhibiti magendo Zanzibar.
Karibu nikuambie tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi at Azam TV TZ.
Utafiti uliofanywa nchini unaonyesha kampuni binafsi zimeendelea kuajiri idadi ndogo ya wanawake ukilinganishwa na serikali, huku jamii hiyo ikiendelea kupata nafasi nyingi kwenye nyanja za kisiasa hapa nchini. Utafiti uliofanywa na mashirika mbalimbali unaonyesha wanawake wanaoshika nafasi za juu kwenye maeneo yao ya kazi wamesaidia kuongeza ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji na kuondoa migogoro. Sheila Mkumba anatuarifu.
Wa kwanza wa wanawake katika uongozi kwa mwaka 2018 ulioambatana na kuhitimu kwa programu ya pili ya wanawake wa wakati ujao yenye lengo la kuwajengea uwezo wanawake kushika nafasi za juu za uongozi. Waandaaji wa mkutano huu ni chama cha waajiri nchini ATE, ambapo mkurugenzi mtendaji wake Dr. Agrey Mlimuka anasema kwenye siasa wanawake wamefanikiwa, lakini jitihada zinapaswa kuongezwa kwenye bodi.
Kisiasa tunapiga hatua. Tumepiga hatua ukiangalia uwakilishi akina mama bungeni na katika nafasi za uongozi, iwe mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lakini hatujafanya vizuri sana katika makampuni hasa na kwenye bodi. Bado uwakilishi wetu kwenye bodi wa upande wa kina mama ni mdogo sana. Na tafiti ambazo zimefanyika na kampuni mbalimbali za kitaalamu zimeonyesha kwamba unapowashirikisha wanawake katika bodi mbalimbali za wakurugenzi, kampuni hizo zimepata mafanikio makubwa sana.
Mgeni rasmi ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama. Anakiri hata serikalini kumekuwa na mabadiliko makubwa katika nafasi za juu za uongozi na zinashikiliwa na wanawake.
Idadi ya wanawake kwenye bodi mbalimbali za taasisi za serikali imeweza kuongezeka na kufikia 117 toka 114 kwa mwaka 2014 ikilinganishwa na wanaume ambao wamepungua kutoka idadi ya wanaume 526 mwaka 2014 hadi 352. Hatusemi tunaondoa nafasi za wanaume, lakini tunawaongeza wanawake ili wapate nafasi wachangie mchango mkubwa.
Ukitaka kupima jamii yoyote imeendelea kiasi gani, pima ushiriki wa wanawake katika jamii ile. Ukakuta kwenye jamii hiyo wanawake na wao wanapewa fursa za kushiriki, basi ujue hiyo jamii imeendelea.
Mmoja wa viongozi vijana ambao wanaonekana kuwa wa mfano kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambaye anaeleza mafanikio yake.
Kilichobakia ni kuibua zile sifa na kuzitumia. Tunaweza kuzitumia na tukaonesha ulimwengu kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuwa viongozi wakubwa. Kinachokosekana ni kujiamini.
Programu ya tatu yenye lengo la kumjengea mwanamke wa wakati ujao uwezo wa kuongoza katika nafasi za juu za uongozi na kuleta matokeo makubwa katika kampuni na taasisi bila kuathiri majukumu yao binafsi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu watano wakiwemo watumishi watatu wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi kwa tuhuma za kugushi vibali na hivyo kuingiza kinyemela nchini mahindi na maharage.
Watumishi hao wanatuhumiwa kufanya vitendo hivyo katika mpaka wa Tanzania na Uganda, eneo la Matukula, ambapo walifanikiwa kugushi vibali na kuingiza mazao hapa nchini kwa njia za magendo. Junior Memes anaeleza zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera amesema kuwa wanawashikilia watu watano ambao wanatuhumiwa kuhusika na magendo ya uingizaji wa mahindi na maharage nchini kutoka nje ya nchi kupitia katika mpaka wa Mutukula unaotenganisha nchi ya Tanzania na Uganda.
Kazi hii ya kuzuia magendo ni kwamba tunasimamia hasa mazao ya nafaka, mahindi na maharage ambayo kwa taarifa zilizopo ni kwamba yanaingia kutoka nchi jirani kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo katika kushughulikia hilo tayari kuna watu watano ambayo nilikuwa naomba majina yao ni ya hifadhi kwa sababu upelelezi bado haujafika mbali kwa lengo la kujenga ushahidi. Kwa hiyo tunawashikilia na kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya sheria.
Kwa upande wake, meneja wa mamlaka ya mapato TRA katika mkoa wa Kagera amesema mazao hayo yanayoingizwa nchini kinyemela yanasababisha mazao yanayolimwa hapa Tanzania kukosa soko na ni njia mojawapo inayotumiwa na wafanyabiashara kuingiza bidhaa ambazo haziruhusiwi kisheria.
Mazao labda yametoka nje, yakisha kuingia, kwa mfano kama hapa Mtukula, ili tatizo lililotokea, yale mazao kwa kweli ni ya Uganda, lakini kwa bahati mbaya kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari wilaya ya halmashauri ya Misenyi ilikuwa imeshabariki kama yamelimwa Tanzania.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ambaye ametembelea na kukagua mpaka huu wa Mtukula amesema kuwa uingizwaji wa mazao hayo kutoka nje ya nchi unatokana na uzembe wa viongozi wa ngazi ya wilaya.
Ni baya zaidi kwamba uongozi wa wilaya umeshindwa kusimamia hili. Mkuu wa wilaya, timu nzima ya halmashauri imeshindwa kusimamia hili.
Mkuu wa wilaya ya Misenyi Kanali Dennis Mwira amekuwa akiendesha operation ya kudhibiti magendo katika mipaka ya Kanyigo, Bugango na Mutukula na kufanikiwa kukamata magendo ya kahawa. Junior Mwemez, Azam News, Kagera.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameliagiza jeshi la polisi kushirikiana vilivyo na kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya magendo ambavyo vinaendelea kuikosesha serikali mapato. Ametoa maagizo hayo katika ziara yake ya siku moja ya kutembelea makao makuu ya uhamiaji Zanzibar, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, pamoja na makao makuu ya polisi Ziwani mjini Unguja. Amesema vyombo vya dola nchini vipo imara na vinaendelea kujiimarisha katika kudhibiti aina yoyote ya uhalifu.
Magendo haya kwanza kabisa hatupati mapato, lakini pili, bidhaa zingine ni bidhaa feki zinazoingizwa nchini kwa njia hiyo. Vingine ni vyakula vinakuwa havifai, vinaingia kwa njia ya magendo, na wajue vitendo hivyo vinahujumu uchumi wetu. Nataka niwaambie nikiwa Zanzibar hapa, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, jeshi la polisi, toweni ushirikiano wa hali ya juu, kamishina wa Zanzibar, kwenye kikosi maalum cha kuzuia magendo cha Zanzibar, kuhakikisha kwamba magendo inabaki kuwa historia.
Hii ni Azam News. Wadaiwa sugu wa maji mbioni kuburuzwa mahakamani kwa kushindwa kulipa madeni. Na mkazi mmoja wa Tabora hukumiwa miaka 30 jela kwa kumbaka binti.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, kuna nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Waziri Mkuu Majaliwa ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa Amesema baadhi ya miradi ya ujenzi wa zahanati katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi imeshindwa kukamilika kwa wakati kutokana na gharama kubwa ya kupitia ramani ya mwongozo wa Wizara ya Afya. Amesema hayo katika ziara yake inayoendelea jimboni Ruangwa, kama anavyotueleza John Kasembe.
Ni siku ya tatu kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa jimboni kwake Ruangwa. Lengo ni kukutana na wananchi wa jimbo lake, kubwa ni kujionea miradi inayoendelea. Moja ya miradi aliyotembelea ni mradi wa ujenzi wa bweni la wasichana ambalo kukamilika kwake kutaweza kutatua tatizo la zaidi ya wanafunzi 80 kutembea umbali wa zaidi wa kilomita 5 kufuata masomo. Mradi huo uliwakutanisha wakazi wa kijiji cha Chimbila B. Mwenyekiti wa kijiji hicho akaeleza tatizo la kusuasua kwa kukamilika kwa mradi wa zahanati.
Mimi pamoja na wananchi wangu tuna jambo ambalo tumejipangilia wenyewe kwa binafsi yetu kujenga jengo la zahanati, lakini bahati nzuri kwa maendeleo ya mwanzo yote yanayotakiwa tuyafanye tumeyatekeleza, lakini bado tuna kero moja kwa mhudumu wa ramani ya zahanati hiyo, bado mpaka leo hataki kutuletea, hatujui ana sababu gani.
Mbali na kupokea taarifa hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amewapongeza wananchi hao kwa uamuzi wao wa kujitolea katika mradi wa ujenzi wa zahanati licha ya kuwepo kwa changamoto ya gharama kubwa ya ujenzi, na hapa akatoa wito kwa halmashauri wilayani humo.
Ramani ya zahanati ya serikali ile iliyotolewa ni ramani ambayo sasa nataka kuifanyia marekebisho, kwa sababu ramani ile ni jumba kubwa, utafikiri ghala kuuzia mahindi. Hakuna kijiji kinaweza kukamilisha ile zahanati. DMO huko ile ramani hawa na kijiji hawataiweza. Rudieni ramani ile ya zamani. Tumeshazungumza na waziri wa afya, ramani hii ile ya pale na Ndaga ndio tunahangaika saa hizi Mihewe, hatujamaliza toka mwaka jana. Wanakijiji hawataiweza ile ramani kwa sababu ina gharama kubwa, pale mahitaji vyumba vinne tu.
Katika ziara hiyo pia Waziri Mkuu alitembelea zahanati ya Nandagala ambayo kwa sasa ujenzi wa wodi ya kulaza wagonjwa 20 umekamilika huku huduma za upasuaji zikitarajiwa kufanyika. Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Wadaiwa sugu wa ankara za maji ambao ni viwanda, kampuni, hoteli, vituo vya mafuta na watumiaji wa majumbani wapo hatarini kupandishwa kizimbani kutokana na kushindwa kulipa madeni yao kwa wakati. Bodi ya maji ya bonde la mto Wami Ruvu imesema taratibu zote zimekwisha kamilika kabla ya kuwaburuza mahakamani wadaiwa sugu hao, hatua inayokuja baada ya kupita miezi mitatu iliyotolewa kwa wadaiwa hao. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Maji ni uhai. Huu ni msemo maarufu sana na ulikuja kutokana na umuhimu wa maji katika maisha ya kila siku ya binadamu, ambapo licha ya wengi kuyatumia maji, wamekuwa wagumu kulipia ankara zao. Kutokana na kushindwa kulipia huko ankara, bodi ya maji ya bonde la Mto Wami au Ruvu imeamua kuwashushia rungu la kisheria wadaiwa sugu zikiwemo kampuni, viwanda na hoteli maarufu jijini Dar es Salaam.
Lamada Hotel and Apartments mnaifahamu. Ya pili KB's Hotel iko pale Mwenge. Hawa Lamada ni wale ambao ni sugu kwa maana halisi. Hawa wanafanya makusudi. Tulishawapigia simu mimi kwa simu yangu, lakini bado hawajaweza kuja. Hawa wote kwa ujumla wake tunawapeleka mahakamani kesho kutwa. Utaratibu umeshaandaliwa, mwanasheria wetu ameshaandaa utaratibu, tunakwenda kuwashtaki. Maana ikifika mahala watu kama hawawezi kucomply wao wenyewe, tunatakiwa tuwapeleke mahakamani.
Hii ni hoteli ya Lamada iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa hoteli zilizotajwa katika orodha ya wadaiwa sugu wa ada mbalimbali ya matumizi ya maji. Na hii ada inalipwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2009, sheria namba 11 ambayo ni ya usimamizi wa rasilimali maji. Na tumefika hapa kubwa kupata ufafanuzi juu ya swala hilo, lakini wamesema kwamba hawezi kuzungumza kwa sababu mwenye mamlaka ya kuzungumzia swala hilo amesafiri.
Katika hatua nyingine, bodi hiyo imetoa mwezi mmoja kwa wamiliki wa viwanda vinavyotiririsha maji taka kuanza kuomba vibali ili wapatiwe ruhusa ya kutiririsha maji hayo.
Watu wenye viwanda au hao wenzetu wenye viwanda kupitia shirikisho lao la viwanda CTI wameomba tuwaongezee muda mpaka tarehe 31 Disemba ili waweze kuanza kucomply au kuomba vibali vya utirishaji wa maji taka kwenye mazingira.
Na hilo nimekubaliana nao, lakini wakumbushe tu kupitia muda huu kwamba tarehe 31 Disemba nako sio mbali. Ikifika imekwisha, tunaanza nao na wenyewe kwenye viwanda vyao.
Bodi ya Bonde la Mto Wami au Ruvu imesema zoezi hili litakuwa endelevu hadi pale ambapo watu watakuwa wanatambua umuhimu wa kutii sheria bila shuruti. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kijana mmoja aitwaye David Zabron, mkazi wa kata ya Ng'ambo katika manispaa ya Tabora, amehukumiwa miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13. Hukumu hiyo imetolewa leo na mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Tabora mjini, kama anavyotueleza Juma Kapipi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Tabora mjini. Kijana David Zabron ambaye anajishughulisha na biashara ya kusafirisha abiria kwa njia ya baiskeli maarufu daladala baiskeli hapa manispaa Tabora, hii leo amepandishwa tena kizimbani kusikiliza hukumu ya kosa la ubakaji lililokuwa linamkabili katika kesi namba 65 ya mwaka 2018. Awali akisoma maelezo ya kosa katika shauri hilo la ubakaji, wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga alieleza mahakama kuwa David Zabron kwa jina maarufu Lusulo anadaiwa kutenda kosa hilo Novemba 8, 2017 kinyume na kifungu namba 130 kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu cha 131 kidogo cha kwanza sura namba 16 kanuni ya adhabu. Wakili Tito Mwakalinga amebainisha mbele ya mahakama kijana David Zablon anadaiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 13, jina limehifadhiwa, baada ya kumrubuni amemtafutia mteja wa kununua biashara ya mandazi yote ambayo binti huyo alitumwa na wazazi wake akauze. David akiwa na njiani na binti huyo, walipofika kwenye kichaka maeneo ya Marolo, kata ya Ng'ambo, ndipo akaamua kutekeleza unyama aliyokuwa amekusudia dhidi ya binti huyo. Baada ya kupitia ushahidi uliotolewa na pande zote mbili, hakimu mkazi mfawidhi wilaya Tabora mjini Serafina Nsana akajiridhisha pasipo shaka yeyote kwamba mshtakiwa David Zablon amehusika kutenda kosa hilo, na hivyo akatoa adhabu kali ya kutumikia kifungo cha miaka 30 jela iliyofundishwa kwa wengine. Kijana David Zablon ambaye anaanza kutumikia kifungo hicho cha miaka 30 sawa na miezi 360, akiwa mahakamani hapa mara baada ya hukumu kutolewa, alionekana kutokuwa na hofu yoyote hata wakati anapandishwa kwenye karandinga kwa ajili ya kupelekwa gereza kuu la Uyui. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Leo ni siku ya Maulidi ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wanaungana na wenzao duniani kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, ambapo hapa nchini kitaifa yanafanyika usiku huu Korogwe mkoani Tanga. Shughuli hii ambayo inafanyika usiku huwa ni mahususi kwa ajili ya kumkumbuka Mtume Muhammad, ikiwa ni pamoja na kumsifia, ambapo huwa anatajwa kwa sifa zake. Jijini Dar es Salaam leo maandalizi yalikuwa yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo yatasoma Maulidi, hivyo waumini wa Kiislamu watajumuika pamoja. Kesho baraza la Maulidi kitaifa litafanyika mkoani Tanga, Korogwe, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais Dr. John Magufuli. Sherehe za Maulidi kitaifa zinafanyika wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo hivi sasa tunaungana na Hamis Tembo moja kwa moja akiwa huko. Hamis Tembo, nini kinaendelea hivi sasa juu ya sherehe hizo za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad?
Naam, asante sana mzee Charles Hilary na Ivona Kamuntu hapo studio Tabata jijini Dar es Salaam. Katika viwanja hivi kama ulivyowafahamisha watazamaji wetu, niko mkoani Tanga katika wilaya ya Korogwe, tayari kabisa katika kiwanja hiki cha shule ya msingi Mazoezi. Rasmi sasa shughuli ya kuadhimisha Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekwisha anza kwa maana ya dhifa ama dhafa ya maandamano ya waumini ama ndugu jamaa na marafiki waliopanga kuhudhuria katika eneo hili wamekwisha fika, kama tunavyoweza kujionea, hadhara imekwisha pendeza kweli kweli. Na hapa kinachosubiriwa ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi aweze kuhudhuria sasa rasmi ratiba ianze. Lakini hapa ninaye mkurugenzi wa itifaki makao makuu BAKWATA ambao ndio waandalizi wakuu wa jambo hili. Ndugu yangu, karibu kwa wakati huu tupate kujua nini ambacho kinaendelea kwa wakati huu hapa katika uwanja huu. Karibu Sheikh Muhammad Zuberi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ni kwamba mahudhurio ndio haya ambayo unayaona. Muda saa 3:05 tutakuwa tumeanza moja kwa moja. Watu wamejaa kwa kiwango hiki. Zimefanikiwa zafa, tumefanikiwa, viongozi wote wa mikoa wapo, wa wilaya wote Tanzania nzima wapo kwa ajili ya kushiriki mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini haya yote ni kama ambavyo tumesema pale awali ya kwamba slogan yetu ile ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali aliposema Waislamu wanatakiwa wajitambue, waache mazoea na wabadilike. Kubadilika kumeonekana na kutaendelea kuonekana ila kiyami saa. Haya ndio ambayo tunayatarajia leo, watu wapate sio sifa, kazi za Bwana Mtume Muhammad, sio tu kazi. Vipi unaweza ukashiriki na watu wa dini nyingine katika maisha ya kawaida kwa mafunzo ambayo yapo ndani ya dini yetu. Kwa hiyo leo hapa tutapokea maelezo mazuri kutoka kwa viongozi wetu wa Baraza la Ulama, lakini Mufti wa Tanzania mwenyewe Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali atakuwa anatupa ambayo ametuandalia mwaka mzima kutokea maulidi yaliyopita mpaka hii leo. Kwa hiyo tutapokea ujumbe mzuri sana, ndugu mtangazaji na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania mnaofuatilia mazazi leo ya Bwana Mtume tunayoadhimisha katika maeneo ya wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga, katika kiwanja hiki cha mazoezi Manundu.
Asante. Na pengine Sheikh Muhammad Nasoro, kwa kawaida kwamba baada ya hadhara hii siku ya pili inafuatiwa na baraza. Pengine baraza litafanyika eneo gani na pengine mgeni gani ambaye tunamtarajia kuwa mgeni maalum hapo kesho baadaye?
Baada ya maulid, kinachofuatia kesho ni baraza la maulid, na uwanja au ukumbi wa baraza la maulid utakuwa ukumbi wa halmashauri ya Korogwe ambao upo katika area hii hii ambayo sio mbali, na mgeni rasmi ambaye atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli atakuwa waziri wa TAMISEMI ndugu Suleiman Jafo. Hayo ndio ambayo tunayataraji kwa kesho. Lakini kwa kuwa Jafo ni mpenzi wa Mtume Muhammad, usiku huu huu leo tunaye. Hiyo ndiyo shamra shamra ya Maulid au mazazi ya Bwana Mtume Muhammad.
Asante. Na tukimalizia pengine kauli mbiu hii ya BAKWATA sasa ya ujio mpya ya jitambue, badilika, acha mazoea, ni kauli mbiu ambayo inatumika katika viwanja vyote vinavyoadhimisha Maulid hapa Tanzania.
Kwa hakika neno asemalo kiongozi wetu Mufti wa Tanzania ndiyo hilo hilo ambalo linatakiwa, kwa sababu ile ni Qur'ani. Mungu amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hachukui jukumu la kuibadilisha jamii au watu mpaka wenyewe waamue kubadilika. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike, na maulidi yote hiyo ndio slogan yetu ambayo Mufti wa Tanzania anaendelea kutuelimisha katika haya.
Nikushukuru sana Sheikh Muhammad Nasoro na nikutakie maandalizi mema ya mwisho mwisho kabla ya Mufti wa Tanzania hajaingia na pamoja na ujumbe wake hapa.
Asante sana, nawaambia Waislamu na Watanzania wote, sallu ala nabi.
Asante. Naam, mtazamaji, mpaka hapo basi hayo yalikuwa ni mazungumzo machache ambayo nimefanya na Sheikh Muhammad Nasoro ambaye ni mkuu wa itifaki makao makuu BAKWATA, akielezea juu ya umuhimu ama juu ya lile ambalo litakwenda kujiri katika uwanja huu. Nikiripoti kutoka hapa Korogwe mkoani Tanga katika maadhimisho haya Maulid, mimi ni Hamis Tembo wa Azam News.
Asante Hamis Tembo kutoka hapo Korogwe ambako naona kumependeza sana, taa zikiwa zinamulika. Kwa hiyo mambo yote leo na kesho ni huko Tanga. Wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa na Nuru Mbura.
Naam, habari za usiku mtazamaji wa Azam News. Karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo kwa usiku huu tunatarajia maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, ila tunatarajia mvua katika baadhi ya maeneo ya Kigoma, hali kadhalika katika maeneo ya Tabora. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku huu, huku maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu na hali ya bahari ni shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, hivyo hali ya bahari ni shwari. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua. Mvua hizi zinaambatana na vipindi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika maeneo ya Dar es Salaam, hali kadhalika katika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini. Tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi fupi vya jua katika maeneo ya Bukoba, hali kadhalika na maeneo ya Mwanza, huku maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua na kiwango cha juu cha joto kuliko maeneo mengine kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo haya ya Shinyanga. Magharibi mwa nchi katika maeneo ya Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi fupi vya jua, huku maeneo ya Tabora yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, na huku katika maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, huku baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo ya Morogoro, hali kadhalika katika maeneo ya Dodoma. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na vipindi vya jua katika maeneo ya Mbeya na Songea, huku maeneo ya Iringa yenyewe yakitarajiwa kuwa na hali ya ukavu ni vipindi virefu vya jua. Kiwango cha chini cha joto katika mkoa wa Mbeya tunatarajia kufikia nyuzi joto 14, tunatarajia kuwa na hali ya baridi. Tumalizie utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara. Hii ni pwani ya kusini ambapo tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32. Pia hali ya bahari kwa hapo kesho inatarajiwa kuwa shwari kabisa. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, endelea kuangalia Azam News.
Takriban wanawake 60 waliotelekezwa wapaza sauti zao mkoani Arusha. Na ushiriki wa sekta binafsi katika matumizi ya takwimu ni ya kiwango cha chini huko Zanzibar.
Naam, tunawaalika tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Hali ya ulinzi imeonekana kuimarishwa leo katika baadhi ya maduka ya kubadilishia fedha za kigeni Arusha. Baadhi ya picha zilisambaa zinaonyesha askari waliovalia sare za jeshi la wananchi wa Tanzania wakiwa katika milango ya maduka hayo katika jiji la Arusha. Baadhi ya mashuhuda wanasema askari hao wameonekana kuanzia majira ya saa 5 asubuhi mpaka jioni. Bado haijabainishwa sababu za kuwepo kwa ulinzi huo, lakini taarifa za awali zilizotufikia katika chumba chetu cha habari zinasema kuna operesheni maalum imeendeshwa kwenye maduka hayo.
Baadhi ya watoa huduma katika maduka hayo wametujulisha kuwa moja ya mambo waliohojiwa ni juu ya mitaji pamoja na hesabu zinazohusu biashara zao. Jitihada zetu za kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha pamoja na maafisa wa Benki Kuu ya Tanzania BOT mkoani humo zimegonga mwamba.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam huenda kimepata mwarobaini wa ukosefu wa maktaba kubwa na ya kisasa kutokana na kukamilika kwa maktaba iliyojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 90 kwa msaada kutoka serikali ya China na inatarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwezi huu. Ishara ya kukamilika kwa ujenzi huo inatokana na kufanyika kwa ukaguzi ulioongozwa na makamu mkuu wa chuo hicho cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye akiwa na makamu wa rais wa bunge la China aliyesema maktaba hiyo ni kubwa zaidi barani Afrika na itajitosheleza kwa vitabu na nyaraka. Jamal Hashim ametembelea maktaba hiyo.
Ujenzi wa maktaba hii mpya ya kisasa umekamilika na inatajwa itakuwa ni aina yake katika bara la Afrika, ikijengwa na kampuni ya China ya Jiangsu Jiang Construction. Maktaba ya kisasa kabisa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye uwezo wa kupokea idadi ya wanafunzi 3000 kwa wakati mmoja. Maktaba yenye vitabu rejea vya kutosha kabisa vya kila idara. Hii ni maktaba iliyoko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndani ya maktaba hii ina vikolombwezo vya kila aina ikiwemo mitandao, internet, vyumba vya kisasa vya kujisomea, vyumba vya mikutano pamoja na mandhari ya nje yenye kuvutia yenye kumfanya mwanafunzi kujifunza vyema.
Hii maktaba ni nzuri kuzidi hata ya kwao aliko chuoni kwake alikotoka. Kwa ni maktaba nzuri na wewe mwenyewe ni shahidi unaona. Yeah.
Najua kuna shughuli kubwa inayokuja.
Kuna shughuli kubwa inakuja ya uzinduzi rasmi ambayo ndio tuko kwenye mchakato wa maandalizi.
Kwa hivyo swala la msongamano wa wanafunzi kusoma limekwisha katika maktaba.
Ili si tatizo tena. Hiyo limekwisha, niseme hivyo. Limekwisha, sio tatizo. Sio tatizo, maana this is the biggest. Ina uwezo wake ni mkubwa sana kama ambavyo niliwahi kuambia wakati mwingine, na nafikiri tuendelea kuwaeleza kwamba hii ndo maktaba kubwa, hakuna tena ingine katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanafunzi wenyewe wamekuwa ni wenye furaha kutokana na kukamilika kwa ujenzi wa maktaba hii, na hapa wanabainisha furaha yao.
Kweli tunafurahi kwa sababu msongamano, ukiangalia mazingira jinsi yalivyo na ukubwa wa library, msongamano umepungua, na vile wanafunzi itakuwa na uwezo wa accommodate wanafunzi wengi na material pia yataongezeka.
Tusaidia kwa college zote zilizopo katika University of Dar es Salaam, kwa sababu kuanzia miundombinu, alafu ina vitabu vya kutosha. Kwa ujumla tunampongeza na tunashukuru kwa hilo katika chuo chetu.
Ujumbe wa makamu wa rais wa bunge la China uliongozana na mwenyeji wao ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Musa Zungu, ambao kwa pamoja walikagua jengo hili na kuona ubora wake.
Ndio maana rais wetu amejenga kituo hiki ili kuelimisha wananchi na kupata ripoti mbalimbali na taarifa mbalimbali za matukio ya Tanzania. Unaona hii katika library hapa kuna Hansard za bunge, magazeti ambayo yako zaidi ya miaka 20 yako kwenye chombo hichi.
Hii ndo maktaba hivi sasa inayotumika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikijulikana kama Wilbert Chagula Library, yenye uwezo wa kuingiza wanafunzi takribani 500 hivi, ambayo sasa uwepo wa maktaba mpya katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itapunguza msongamano wa wanafunzi kujisomea katika maktaba hii. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Nzuri. Kitu kikubwa tu itunzwe. Yep. Tume ya Mipango Zanzibar imesema sekta binafsi visiwani humo ina matumizi ya kiwango cha chini ya takwimu, hali inayoifanya serikali kukosa takwimu sahihi kutoka kwa wadau hao muhimu wa maendeleo. Hayo yamesemwa na katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar, Juma Hassan Reli, wakati akizungumza katika maadhimisho ya siku ya takwimu barani Afrika. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika, ambapo Zanzibar imeungana na nchi nyingine barani Afrika kuadhimisha siku hii, huku ikiangazia ushiriki wa wadau mbalimbali katika utoaji na utumiaji wa takwimu sahihi. Katibu Mtendaji Tume ya Mipango Zanzibar Juma Hassan Reli amesema ushiriki wa kila mdau kwa nafasi yake katika kutoa na kutumia takwimu rasmi ni njia pekee ya kupata maendeleo ya nchi.
Bado matumizi ya takwimu hapa Zanzibar yapo katika kiwango cha chini. Bado mtumiaji mkuu wa takwimu rasmi zinazotolewa hapa nchini anabakiwa kuwa ni serikali kuu. Wadau wengine wakiwemo sekta binafsi na taasisi nyingine bado hawajaweza kuzitumia takwimu ipasavyo katika shughuli zao za kila siku za kuitumikia jamii na kuiletea nchi maendeleo endelevu.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imeanza mkakati wa kuhakikisha Zanzibar inakuwa na mifumo imara ya upatikanaji wa takwimu kuanzia ngazi ya taasisi hadi taifa. Kwa hivi sasa ofisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine inaendelea na matayarisho ya mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya takwimu Zanzibar, au tunaita Zanzibar Strategy for Development of Statistics. Lengo ni kuhakikisha taasisi zinakuwa na mifumo imara itakayowezesha upatikanaji wa takwimu zenye ubora katika taasisi zote.
Wadau mbalimbali wameiomba serikali kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuendelea kuielimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya takwimu ili kuleta maendeleo ya nchi.
Ofisi ina mikakati madhubuti ya kufikia mpaka ngazi ya chini ili haya matokeo tunayoyakusanya, hizi data tunazozikusanya, baadaye kila mmoja aone matokeo yake.
Kila mmoja atumie takwimu kama ni nyenzo ya kufikia ufanisi wa maendeleo katika jambo anataka kulifanya. Huwezi kuwa na jambo lolote ambalo unataka kulifanya linakuhusu mwanadamu ambalo litapeleka binadamu wako mbele na maendeleo yako, lazima kitu hichi uwe nacho.
Tunasisitiza tutumie takwimu katika ngazi zote, ikiwa ni ngazi ya shehia, ikiwa ni ngazi ya kaya, pia takwimu zina matumizi yake. Kuna ngazi za wilaya, kuna na ngazi za kitaifa.
Katika maadhimisho haya ya siku ya takwimu Afrika, wananchi wameendelea kusisitizwa kutoa takwimu sahihi na zenye uwazi ambazo zitasaidia kuleta maendeleo ya nchi kwa urahisi. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Serikali imetoa siku 7 kwa wamiliki wote wa machapisho au majarida na magazeti hapa nchini kuhakikisha wale ambao leseni zao zimekwisha wanapaswa kuhuisha leseni zao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Idara ya Habari Maelezo, ni kosa kisheria kwa wamiliki wa magazeti na majarida kuendelea kuchapisha bila ya kuwa na leseni hai. Tangazo hili limetolewa wakati huu ambapo Idara ya Habari Maelezo ikiendelea na zoezi la kuhuisha leseni za machapisho na majarida ambayo muda wake umefikia ukomo tangu kutolewa kwa leseni zake. Idara ya Habari Maelezo imesema inatekeleza haya kwa mujibu wa matakwa ya kifungu cha 5A cha Sheria ya Huduma za Habari namba 12 cha mwaka 2016 kikisomwa pamoja na kanuni ya 8 fasili ya 3 na ya 4 na ya 12 ya kanuni ya Sheria ya Huduma za Habari ya mwaka 2017.
Maafisa wa Benki Kuu ya Uganda BOU wakiongozwa na Governor Profesa Tumusiime Mutebile hivi leo wamehojiwa na kamati ya bunge ya taasisi na mashirika ya serikali COSASE, ikiwa ni mwendelezo wa uchunguzi wa bunge juu ya sakata la kufungwa na kuuzwa kwa baadhi ya benki kulikofanywa na Benki Kuu ya nchi hiyo. Lakini kama anavyotufahamisha Kasim Kaira, kuna maswali ambayo majibu yake bado magumu kupatikana.
In here reflects the actual position.
Mbele ya kamati, dhahir tena kwa siku nyingine, mgawanyiko ulioko kati ya maafisa watendaji wa Benki Kuu, kitu kilichopelekea mwenyekiti kuamuru maafisa hawa kuapishwa ili ushahidi wowote utakaogongana kuweza kuwa chanzo cha kufuatiliwa kisheria.
There are two plots of midnight more than now. Gentlemen, we will talk to them on Wednesday. Property owned.
Katimbo Mugwanya Edward, swear by the Almighty God.
It shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
Swali kubwa leo, taratibu za kuwasilisha ripoti kuhusu kufungwa na kuuzwa kwa mabenki kadhaa.
If you have taken over a bank, don't you have somebody in charge of liquidation within the bank? Always someone is appointed.
Aliyekuwa mhusika wa kufunga benki Derrick Sekabira anasema hakuwezeshwa kumfikishia ripoti gavana, kwani kati yake na gavana kulikuwa maafisa wengi ambao waliripoti kwao.
Since I'm on oath, I have to be very careful. I'll say, indeed, there are no reports.
Mr. Sekabira said he had no reports to me because he was too far from me.
Ajabu ni kwamba ripoti hizi hazikumfikia gavana kama gavana anavyokiri mwenyewe.
He was reporting somebody else. And he didn't say who this was.
All the three banks, or it's just for ICB?
Kisicho na shaka mpaka sasa ni kwamba benki zote zilizofungwa zilikuwa na shida kikazi na nyingine viwango vya madeni vilikuwa vimepita kiwango kinachoidhinishwa na Benki Kuu.
And I'm interested to know when the last transaction took place for each of the three.
Ila swali ni je, njia nyingine mbadala zilikuwa zimejaribiwa kabla ya kuamua kufunga mlango?
And let me tell you why I'm asking this question. Reflects the actual position.
Bunge linajaribu sasa kufanya uchunguzi kuangalia benki 7 ambazo zilifungwa katika miaka 25 iliyopita.
As we wind up, Mr. Ssekabira is in a well.
Kuna maswali kwamba huenda benki kadhaa zilifungwa labda kinyume cha sheria au maafisa wa benki kuu wenyewe kunufaika kutokana na kufungwa kwake.
In Cooperative Bank, we shared that responsibility.
Lakini nafikiri ni mapema kwa sababu bado ushahidi unajitokeza ambao unaonyesha nini hasa kilichofanyika wakati wa kuuza mabenki. Banki ya Tefe ilimalizika awali katika wiki, lakini wiki hii tunaanza na benki ya ICB, kisha benki ambayo italeta maswali mengi kabisa ni Greenland Bank ambayo kwa kweli ilizusha, ilikuwa ni kama kufungwa kwake haikuwa tu kuangalia masuala ya kiuchumi na ya kifedha, ilikuwa labda ni masuala ambayo huenda yakagusia masuala ya kisiasa. Lakini tutangojea tusikie, kwa sababu bado kamati yenyewe inaendelea kukaa na amekuwa na nia kwamba kufikia mwisho wa wiki hii basi labda masuala mengi yatakuwa yamejadiliwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Wanawake wenye mahitaji maalum wapatao 60, wengi wao waliotelekezwa na waume zao huku wakikabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo kifua kikuu, wamepaza sauti wakiomba watu wenye uwezo wawasaidie kupata huduma mbalimbali hususan za kiafya. Ramadhani Mvungi anafafanua zaidi.
Hapa ndipo anapoishi Lea Isara, mama watoto wawili. Inadaiwa kwamba mumewe alimkimbia miaka kadhaa iliyopita wakati alipoanza kuugua ugonjwa wa pumu, na anasema ameachia watoto watatu na uwezo wa kubeba majukumu ya familia umeendelea kuwa hafifu kutokana na maradhi yanayomkabili.
Kwa hiyo nakuta nikibanwa hapa siwezi tena kazi, yaani utafune dawa, umeze dawa, dawa yenyewe yani utembe nazo, hata hapa ipo. Kwa hiyo nakuwa na zile dawa. Sasa ule utendaji wa kazi inakuwa mdogo, siwezi. Maana hata kule ukienda unaambiwa punguza kazi.
Mwingine ni Joyce Salim, mama watoto sita. Inadaiwa kuwa mumewe alikuwa mlevi wa kupindukia na hakuijali familia, na sasa yupo hospitalini akisumbuliwa na maradhi na mzigo wa kulea familia ukiachwa kwa mama huyu.
Faraja ya baba ilikuwa kidogo sana, kwa sababu ule baba alikuwa ni mlevi asilimia kubwa, alikuwa hajali watoto. Kwa hiyo ikafikia mahali akawa analewa sana, alei watoto, angalii watoto. Kwa hiyo ndugu yake alivyoona vile akaamua kumchukua, ikawa kama ndio sababu, lakini hawakuwa na nia ya mimi niishi tena na yule baba.
Mkurugenzi wa taasisi ya Shield for Women and Children SWC Teddy Cosmas, ambao ni wasimamizi wa kituo hichi, anasema wamekuwa wakiwasaidia kina mama hawa kwa kuwatafutia matibabu, lishe pamoja na kujenga uwezo wa kufanya biashara na kilimo, lakini bado mahitaji ni makubwa.
Kila mwaka wanatokea, au niseme kila wakati anatokea mtu mhitaji wa namna ile. Kwa hiyo kundi linakuwa kubwa na jinsi ya kuwahudumia tunalemewa pia.
Kanisa la ECG Arusha nalo pamoja na waumini wake ni miongoni mwa watu walioguswa na changamoto za kina mama hawa. Katika kituo hiki inaelezwa kwamba wanawake 50 kati ya 67 wanaosaidiwa hapa wana upungufu wa kinga mwilini. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam, tumalize. Ivona, unapenda kula mahindi ya kuchoma au ya kuchemsha?
Sasa hivi sipendi kabisa.
Upendi kabisa.
Sababu niko kwenye diet
Ulipokuwa unakula kabla diet, unapenda kuchoma ya kuchemsha?
ya kuchoma.
Ya kuchoma. Okay, mimi napenda kuchemsha. Jamani, kuna ulaji rahisi sana wa mahindi hasa ya kuchemsha. Hii njia nimeipenda, maana hakuna hata punje moja ya hindi itakayodondoka au kubakia kwenye gunzi la muhindi. Imekaa vizuri?
Anaingiza ule mtu wa mshikaki Sana.
Kijana yuko vizuri.
I say, unajua hii inawezekana eh?
Si ndio hiyo unaona? Safi kabisa.
Afu safi kabisa. Kwanza na usafi pia. Sasa ukikutana na yale mahindi magumu ya kina Steve kule Mbeya.
Ndio itabidi uchemshe asubuhi mpaka asubuhi kama unataka ulaji wenyewe uwe namna hii iliyo laini.
Ili liwe laini eh? Huyu hali hindi la njano huyu?
Lakini
Ni yale yale sio?
hapana, wa kuchoma nadhani pia inawezekana nao.
Ukipatana na lile laini, lakini kama yale magumu wanaokulaga kina Beni yale, unang'oa meno haya.
Naam, basi ndio hivyo. Ukiweza unaweza kujaribu, inakuwa vizuri tu, unachoma, unapiga mishikaki ya mahindi. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Bado uwakilishi wetu kwenye bodi wa upande wa kina mama ni mdogo sana.
Kampuni binafsi za ajiri wanawake wachache ikilinganishwa na serikalini.
Tunao, tunawashikilia na kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya sheria.
Watu watano washikiliwa kwa tuhuma za kugushi vibali vya mazao mkoani Kagera.
Kuhakikisha kwamba magendo inabaki kuwa historia.
Waziri Lugola ataka polisi kushirikiana na KMKM kudhibiti magendo Zanzibar.
Nikukumbushe unaweza kutupata na kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kwenye kurasa zetu rasmi Instagram, Facebook, YouTube na Twitter @AzamTVTZ.
Na basi kwa taarifa ya habari nyingine ni hapo kesho panapo majaliwa. Tukushukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Tunawatakia sherehe njema za Maulidi. Na muda mfupi ujao Ahmed Abdallah anakuja na mshike mshike viwanjani. Baba Sla.
Baba?
Sla.